Habari, karibuni tena darasani. Jamani, leo tutakwenda kusuka knotless nzuri kama hii ambayo unaiona. Najua tunasuka knotless, lakini kila siku nakwambia jifunze kuboresha kazi yako. Yaani kuwa kuna utofauti. Okay, kama ni mgeni nakumbusha kisha unagusa button iliyoandikwa subscribe hapo chini. So, mwanzo kabisa tutaenda kugawa partition, yaani tutagawa vipande. Tutagawa katikati, alafu kati kwa kati tutaenda tutasuka mstari ambao utakuwa ni umenyooka kabisa. Naomba uzingatie kwamba unapogawa kati kwa kati, basi upande wa kulia na upande wa kushoto huo umegawa sawa sawa. Okay? Baada ya kugawa tutaenda kusuka eboebo kawaida. Kama ambavyo huwa tunasuka eboebo. Nakwambia kama unahitaji eboebo nyembamba basi jitahidi usiweke rasta nyingi. Lakini lengo langu siku hii ya leo mimi sio yeboyebo. Lengo langu ni jinsi gani tunaenda kukata na kuweka zile knotless. Mwanzo kabisa inabidi ujue jinsi ya kukata, alafu baada ya kujua kukata ndo tutakwenda sasa kwenye stage nyingine. Tutasuka mistari tu kawaida. Unaweza ukasuka mistari miwili, mitatu au hata mstari mmoja, itategemea wewe na muonekano pia wa mteja wako katika kuiboresha kazi yako. Kwa hiyo unaweza ukaongeza hata mitatu, minne ili tu kuifanya kazi yako iwe ya kuvutia zaidi. Tunaelewana? Upande wa pembeni tena tutakata and then tutasuka mistari. Tunaelewana? Tutasuka mistari, unaweza ukaweka mmoja kwa kusuka mpaka mwishoni au ukaweka miwili ukasuka mpaka mwishoni. Okay, alafu baada ya hapo sasa nitakwenda kuelekeza ni ile hatua gani ambayo inafuata. Lakini zingatia, mwanzoni kati kwa kati tumekata mstari, alafu tena tukaja tukakata upande huu mwingine tukakata mstari mwingine na tutasuka mistari ambayo ni miwili. Okay? Si leo tutaenda na mistari miwili. Inawezekana kusuka hata mistari mitatu vyovyote, lakini tu ni katika kuiboresha kazi yako. Mara nyingi huwa nakwambia inabidi ujifunze kusuka. Sawa, tunajua kusuka knotless, tunajua kusuka eboebo, lakini inabidi uwe wa tofauti. Okay? Kuwa kuna utofauti kati ya mtu ambaye anajifunza kupitia chaneli hii ya Farida Othman na mtu ambaye hajifunzi. Tunaelewana? Kwa kila siku boresha kazi yako. Sio tu mteja anakuja kila siku unamsuka knotless, hapana. Inabidi uwe wa tofauti. Mbali na hapo, nakukumbusha kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na chuo chetu, karibuni sana. Tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Mafunzo na huduma zetu ni za uhakika na chuo kimesajiliwa. Kwa baada ya kusuka zile partition zetu ambazo tumesuka, huku tumesuka mistari mitatu na huku tumesuka mistari mitatu. Kwa zile mistari ambayo tumesuka, tutaenda sasa kuikata tena mistari mingine ambapo tutasuka kuja upande wa chini. Kwa hiyo tukisuka upande wa chini unajikuta katikati kitabakia kiboksi. Kile kiboksi ndo ambacho sisi tutakwenda kukitumia sasa kusuka ile knotless yetu kwa siku hii ya leo. Una swali? Una chochote? Niandikie katika sehemu ya komenti hapo chini. Okay? So inategemea kama utataka knotless zako ziwe ni kubwa sana, ina maana hizi partition unazogawa sasa na kuanza kusuka katikati itabidi ugawe kubwa kubwa. Kama utahitaji ndogo inabidi ugawe vidogo vidogo. Kwa hiyo ukigawa vidogo vidogo pia kazi itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hata kama ni mteja itabidi kama ni hela iongezeke. Tunaelewana wapenzi? Naomba nikukumbushe kwa wale ambao mnatamani kujiunga na chuo chetu, sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, kupamba maharusi, kufanya facial, kujali ngozi yako na vitu vyote ambavyo vinahusiana na saluni, kutengeneza kucha, kupaka rangi. Ada yake ni shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4. Lakini kwa wewe ambaye unatamani labda kujifunza makeup na kusuka tu, ada yake ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Karibuni sana, mafunzo yetu ni ya uhakika. Tunaposema tunafundisha, basi sisi huwa tunamaanisha. Okay? Kwa baada sasa ya kusuka zile partition zetu zote, umeona ile nywele yetu ya mwanzoni kabisa tutaenda kuiunganisha na ile mikia ambayo ilikuwa imening'inia pale mwanzoni kama hivi ambavyo unaona. Utasuka tu knotless kawaida. Kama itakushinda knotless kwa hichi kibutu cha mwanzoni, unaweza ukasuka wanasema cha kunyonga chini. Anza kugawa partition zako, kisha anza kwa kuongeza rasta sasa kama ambavyo huwa tunasuka knotless. Utasuka mara ya kwanza, mara pili, utaenda tena utaongeza rasta. Na kusisitiza, unapoongeza rasta jitahidi uibane vizuri, nywele yako isitokee tokee ovyo. Tunaelewana wapenzi? Kwa baada ya kusuka hivyo unakuwa unaendelea kusuka kujuu wakati unaendelea kumalizia malizia. Kwa sasa hivi vibutu ambavyo vipo katikati ni jukumu letu sisi kwenda kuvisuka vyote. Kama nywele yako iko mwishoni na mikia imeishia pale mwishoni, kwa ile mikia yako nenda kaiunganishe na ile nywele yako ambayo unaianza, ni ile knotless ambayo unaisuka kwa wakati huo. Sasa hizi nywele ambazo ziko mwishoni huku Upande wa sikio. Tunaelewana? Kama mwanafunzi wangu hujaelewa basi sio shida, naomba niandikie kwenye komenti wapi kuna kutatiza, tutaendelea kufundishana kwa uzuri zaidi. Kama kuna nywele yoyote unatamani kujifunza na haujui kuisuka, basi niandikie kwenye komenti au nitumie picha WhatsApp kwenye namba ya simu ambayo unaiona kwenye screen hapo. Yes, tumie, then tutaendelea kufundishana vizuri zaidi. Kwa wewe ambao unatamani kuboresha kazi yako kila siku, usisuke tu knotless bora knotless. Yaani usisuke tu eboebo kwa sababu unajua kusuka eboebo. Lazima uwe na utofauti. Na utofauti utaupata wapi? Utaupata kupitia chaneli yetu hii. Kila siku tutakufundisha kitu kipya. Lakini kama unasuka na haupati mtu wa kukukosoa, tuna group la WhatsApp ambapo namba ni hizo ambazo unaziona kwenye screen. Kwa hiyo utatuma message moja kwa moja WhatsApp. Message ya kwanza itakayokuja ina linki. Gusa ile linki, jiunge na group letu la WhatsApp. Kwa hakika hautojutia muda wako. Rasta nayotumia ni Glamo Zanzi kutoka Darling Tanzania. Kama utakosa Glamo Zanzi, basi hakikisha unatumia Superstar kutoka Darling Tanzania. Ni rasta ambazo ni nzuri, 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 nzuri mno. So, twende tukamalizie malizie kusuka knotless yetu hii kwa siku hii ya leo. Wakati naendelea kumalizia nywele yangu sasa, kitakachofuata, mara nyingi huwa nakwambia boresha kazi yako ionekane smart na ionekane nzuri. Hata mteja akija awe na uwezo wa kurudi. Baada ya hapo tutamfanyia mteja wetu simple makeup. Vifaa vya makeup vipo jamani, mje mnunue. Seti nzima ni shilingi 200,000 kama hivi ambavyo unaona mteja anapendeza, ukimpiga picha anapendeza zaidi. Umeona, kwa kazi yako inaonekana smart na ni nzuri zaidi. Mimi nawakumbusha tu kwa wale mnatamani kujifunza nasi, karibuni sana. Mafunzo na huduma zetu sisi ni za uhakika. Namba za simu ni kama ambazo unaziona kwenye screen. Instagram ni Farida Makeup Artist na Farida Beauty Academy. Mimi niseme asante na endelea kujifunza nasi. Hakikisha umesubscribe.